Wiki 8. Wiki 8 za miamala iliyoshiba kabisa. Wiki 8 za kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, uliyoituma inafika na inayokuja kwako inafika, na ikishafika unakusanya points ambazo kwa kiasi kikubwa sana zimesaidia kubadilisha maisha ya watu. Boda boda zilikuwa zinatolewa kila wiki na bajaji. Matabasamu ambayo tumeyaona yalikuwa sio ya nchi hii. Hiyo ilikuwa ina maana pekee kwamba M-Pesa imeitika. Kwa niaba ya Vodacom kwanza ningependa kuwapigia makofi, maana hiyo kampeni si ya kitoto. Maisha ambayo yamebadilishwa, Mwenyezi Mungu na ambao wamepata pekee ndo ambao wanajua. Tulisafiri tukaenda sehemu mbalimbali nchini Tanzania kuhakikisha watu wanakabidhiwa na kuzisikia stori zao za ukweli kabisa, na zawadi ambazo tulikuwa tunawapa zinasaidia vipi maisha yao kubadilika. Vipi kuhusu mafuta? Full tank ya kutosha. Matabasamu kwa washikaji zangu wa bodaboda ambao walikuwa wakitoa kiasi kadhaa wanapewa kikubwa. Nazo hizo ni stori ambazo zitaendelea kuishi miaka nenda miaka rudi. Again, makofi makubwa sana kwa Vodacom. Tulisafiri, nimesema. Idris, unakumbuka ulivyokuwa umeenda Mbeya?
Wanakwambia kuna baridi.
Mimi nilienda Mwanza, lakini wewe pia ulienda Tanga.
Ilikuwaje?
Mwanza full shangwe. Nasikia Tanga kulikuwa kuna watu hivi.
Nadhani hakuna mji umezidi Tanga. Live yani. Najua shangwe la Rachuga lilikuwa zuri sana.
Yes.
Lakini Tanga nikifananisha na mikoa yote ambayo mimi nimepiga nani? Sijui huko ulikoenda wewe.
Ndio.
Lakini Tanga bana ilikuwa inaanza kwanza ile watu wawili watatu, kitu kikawa cha hatari.
Ghafla.
Hadi maustazi, kulikuwa na ustazi mmoja amepanda pale juu, mwanangu akichukua kanzu akachomeka ndani ya bukta, akaanza mambo. Tanga.
Shangwe, M-Pesa iliitika. Na bila shaka kupunguzwa kwa tozo pia umesaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwafanya watu wetu wafanye miamala kwa nafasi.
Yes. Wananunua kila kitu. Sasa hivi kuna watu unajua kabisa sasa hivi hata cash hawaijui. Yaani akishika tu anachomoa kwenye M-Pesa, mambo yote anafanyia huko.
Safi kabisa.
Tunaishi.
Yeah, maana siku hizi hata ukitaka jamani sina kitu, labda uchukue simu. Na hata akichukua simu kwa sababu ya mapin pin nini, kila kitu kinakuwa kimelindwa sana.
Hata vijana, unajua vijana siku hizi nao yale mambo nitumia sijui nauli, Watumia hiyo lipa namba hiyo, tuma. Yaani udanganyi. Sasa hivi kila mtu analipa namba jamani M-Pesa. Sasa kila mtu analipa namba M-Pesa. Kwa hiyo mtu akitaka kuambia oh sijui namba sijui nini, awe nipe lipa namba, mimi nailipa moja kwa moja.
True story. Hata service zako unatoa kwa lipa namba. Bwana, hatujasalimiana. Mambo vipi?
Mimi safi sijui.
Unajisikiaje na hali?
Nyumba imeenda kwa mtu mwingine, nilijua itaenda kwa jirani yangu.
Pole. Pole sana.
Tutaishi, tutaishi, tutaishi.
Pole sana. Najua ulikuwa tayari umeshaandika vitu vyako kwenye vitabu. Anyways, mimi naitwa Salama, mshikaji wangu ni Idris Sultan. Kwa wiki 8 umekuwa na sisi tukiwa tunafanya shughuli ya kuongezea matabasamu kwa ndugu na jamaa zetu ambao wameshinda hizi zawadi ambazo tumekuwa tukizitoa kila wiki.
Na maadui pia, kuna maadui ameshinda bajaji na pikipiki.
Maadui zako? Braza, mbona unatafuta mahaita ambao ni imaginary?
Lakini
Wala watu unajuana nao wapi, rafiki yangu?
wanasema usipokuwa na maadui haujafanikiwa, kwa hiyo unajilazimishia maadui. Kuna maadui zangu wengi sana. Kumbe mwamba sina tadui.
True story. So, twende tukaangalie nini
Sasa hivi tukaone draw.
ya wiki ya mwisho. Hii ndo draw ambayo inamkabidhi mtu nyumba mzee.
Likitu lote. Furniture zote za JSM mle ndani. Wamemaliza.
Kwa mbali nina kawivu lakini sio sana. Twende tukaangalie draw jinsi ambavyo ilitokea humu humu ndani ambapo unapaona. Humu by the way ndo furniture zote ambazo ziko katika hiyo nyumba. Kila kitu, samani zinaitwa zote ambazo ziko kwenye hii nyumba. Kaendelee kuangalia, zimetoka kwenye hili duka.
Nikulete nini?
Naomba uniangalizie kama utapata vikombe.
Hai.
Twende tukaangalie draw jinsi ilivyokuwa and then tutarudi kwa ajili ya mambo mengine. Katika siku ambazo tulikuwa tukizisubiria katika miezi miwili hii toka tumeanza kampeni yetu, basi leo ndo ile siku kubwa kabisa. Leo ndo siku ambayo Idris ni ndugu yako ama
Kweli natamani
hata angekuwa ni yeye.
nimwambie hili ni jambo langu, kwa hiyo inabidi nikatie nusu, lakini sidhani kama linafika kwetu. Tuna bahati hiyo.
Hatuwezi. Haya.
Tunahaja kusogea kwani?
Bismillah.
Atasikia.
Nimesikia.
Jina zuri masha. Jina zuri masha.
Habari,
Salama.
naongea na Rahabu.
Ndio.
Mimi naitwa Epmark Mbeteni, napiga kutoka Vodacom, ni mkurugenzi wa M-Pesa.
Ndio, karibu.
Sasa leo tuna zawadi kwa ajili yako na M-Pesa Imeitika. Ni kampeni ambayo tulikuwa tunatoa zawadi aina tatu kubwa: bodaboda, bajaji na zawadi kubwa kabisa ni zawadi ya nyumba. Sasa wewe ni mmoja wa washindi, Rahabu Mwagisa Jackson. Naona watu wanashangilia. Sasa Rahabu, leo umekuwa mshindi wetu wa zawadi ya nyumba mpya. Unajisikiaje hapo ulipo?
Kwanza nimekuwa surprise, yaani ni surprise kubwa.
Rahabu, mbona haulii? Hebu garagara kidogo.
Nimeshangaa sana sasa. Ni ukweli au?
Lazima uwe kama unaota hivi ukishasikia habari kama hizo, lakini ni ukweli.
Hongera sana, sisi tunakutakia kila laheri. Tungependa tunajua hivi karibuni tutakutana na wewe ili tuweze kufanya hayo makabidhiano kabisa. Lakini kama Idris alivyokuambia, kabla hujawaambia familia, hakikisha wamekula, wamependeza, wamevaa na wamekaa chini ili usije ukaua watu.
Haya, asante sana.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi kama Vodacom M-Pesa. Tumetoka kumzawadia zawadi ya nyumba mshindi wetu. Tumetoa nyumba mpya ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo sisi kama Vodacom tuna furaha kurudisha sehemu ya tunachokipata kwa wateja wetu, lakini pia kuwatia moyo waendelee kutumia M-Pesa. Kama nilivyosema, tozo zimepunguzwa. Sisi tunasema miamala iendelee.
Tunayo furaha sana sisi GSM Home kuwa pamoja nanyi, kuweza kushirikiana nanyi na kuwapa kilicho bora. Tazama jengo letu hili lilivyo kubwa. Tunayo maduka mengi hapa Dar es Salaam, tunayo Mlimani City, tunalo Msasani, tunalo Mikocheni, tunalo hili Masaki ambalo tuko hapa, vile vile tunalo Pugu Mall ambalo linakuja siku si nyingi. Lakini kwa wewe mkoani tunayo maduka yetu ambayo yako pale Dodoma, GSM Home, Capital City Mall.
Kama tulivyojionea kutoka kwenye set, sisi GSM Home tumeweza kuijaza nyumba ya mshindi wetu samani mbalimbali, yani mpaka vijiko, achana tu na makochi, vitanda, dressing table, meza ya chakula, tumeweka kila kitu.
Siku zote huwa natumia M-Pesa kuweza kufanya miamala yangu ya vitu vingi sana. Kwa kweli mara ya kwanza kupigiwa simu kwanza sikuamini.
Alivyopigiwa simu kwanza tulikuwa tuko naye, tunasikia tunasema kweli ndio, tunamwambia sijui umeshinda wewe ni Rahabu Jackson ndio, tunamwambia we achana na hao matapeli.
Ikaanza kuja hisia kwamba inaweza kuwa ni kweli nimeweza kushinda nyumba, lakini kiukweli sikuweza kuamini kabisa.
Lakini ni kama conversation ilivyokuwa inaendelea ikawa inaonekana ya ukweli. Alafu tuliweza kutambua sauti za watu wawili ambao tunawasikia mara nyingi kwenye media, sauti ya Salama pamoja na Idris.
Kwa kweli najisikia vizuri sana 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 mimi kuwa mshindi wa nyumba hiyo.
Swala la umiliki wa nyumba, hasa nyumba za makazi, ni kitu muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Nipende kuwashukuru Vodacom kwa ubunifu huu ambao mmeufanya.
Guys, for real, for real. Sisi tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao wameshirikiana nasi katika kuhakikisha hili jambo linaenda sawa sawa. Tunaanza na watumiaji wote wa M-Pesa. Kwa hiyo hao ni wateja wa Vodacom na crew nzima. Msisitizo tu, endelea kutumia Vodacom, endelea kufanya miamala yako kupitia M-Pesa kwa sababu huwezi jua kitu gani kitakuja na lini. Mimi naitwa Salama.
Mimi naitwa Idris.
Until next time, take care.